Mapendo daima. Hebu tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa makofi na vigelegele. Mwashamba Baba Askofu Lazarus Msimbe SDS, askofu wa jimbo la Morogoro, pendwa Baba Padre Muhina, chaplain wa magereza, watawa wa kike na wa kiume, na ndugu zangu ninyi nyote ambao tumekusanyika hapa kwa mara nyingine tena, tumsifu Yesu Kristo. Akamkazia macho. Basi nipende kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyewezesha adhimisho hili liweze kufanyika. Bila yeye kupenda, bila yeye kutaka, kwa juhudi zetu peke yetu tusingeweza. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu aliyewezesha haya. Pili, nipende kumshukuru Baba Askofu aliyekubali kushiriki nasi. Ameacha ratiba zake nyingine, akaona ni vema kushiriki na sisi, kutulisha kiroho lakini pia bila shaka tutampatia tena nafasi kama ana neno la kusema nasi aweze kusema nasi. Baba, asante sana. Nimshukuru Baba Padre ambaye ameambatana nasi. Yeye ni mhudumu katika magereza, ni chaplain wa magereza, lakini pia anahudumia hapa parokia hii. Yeye ni mwenyeji na yeye akaona si vema tukawa wageni watupu, mimi na Baba Askofu, akaona ashiriki pamoja nasi. Baba, asante sana. Niwashukuru watumishi wa misa, hasa wale wa parokia hii ambao wamewasaidia pia baadhi ya wana TMCS katika huduma hii. Walikuwa na shughuli zao, lakini wakaona pia si vema tukawa wageni watupu. Kwa hiyo wamependa kushiriki nasi. Nanyi watumishi, asanteni sana. Ili nisiposema litaniuma sana. Mimi napenda sana mziki mzuri, na kwa kweli umepigwa mziki mzuri, ongereni sana wanakwaya. Ninapowapongeza wanakwaya, wakati fulani nikamuona sister naye amekaa kwenye kinanda anafanya yake. Sister, hongera sana. Basi iwapatie moyo pia kina dada, sio kwamba mambo haya ni ya wanaume tu. Kina dada mnaweza kufundisha kwaya, mnaweza kucheza vyombo vya mziki kama sister pale. Muulize amewezaje wezaje, umepigaje hapo, atawaelekeza. Basi niwashukuru nyote ambao mmeshiriki adhimisho hili. Kwa kweli nafahamu ratiba zenu ni ngumu, mkasema tutaacha yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hongereni sana na Mungu awabariki sana kwa majitoleo yenu ya muda. Nimshukuru mhamasishaji, kwa kweli sina haja ya kuongea zaidi, amesema vizuri. Tukio lililo kubwa mbele yetu ni wapi? Mwanza. Basi tujikamue kamue, tujinyimenyime, twende kwa wingi ili kile kilichotendeka Bagamoyo tukawaonyeshe kwamba hatukubahatisha. Tukakitende tena huko, tunaweza tukiamua. Kila kitu maamuzi, tukiamua tunaweza. Tukitoka na kosta zetu tatu nne au mabasi matatu manne matano, ni sisi kuamua, tunaweza. Twendeni Mwanza tukajifunze, kwa sababu hatuendi kupoteza muda. Twendeni tukajifunze. Mada tumezisikia nzuri kabisa zinazotugusa kabisa katika ulimwengu huu wa kisasa. Twendeni huko tukashibe.
Kwa namna hiyo tukashibishe akili zetu, tukashibishe mioyo yetu. Basi ninapohamasisha hili, nihamasishe kabisa na mwakani. Yaani msianze tu kuzima moto. Wewe ukiona umeshindwa safari hii, anza kuweka bukubuku, mwakani unakuwa tayari na fungu lako, tunashiriki kwa wingi. Tukisema zima moto, tutasema sasa kiwango kikubwa hatutaweza. Hatujachelewa. Hilo la mwakani mwezi wa 12 tunajua lipo kama kawaida, tuanze kumeki. Januari pale tunaanza kumeki, ikifika kule tuna kitu kikubwa tunashiriki kwa wingi. Sinawezekana jamani? Basi tutekeleze hayo na mengine yote. Leo sio siku yangu, leo siku ya Baba Askofu. Mimi nilipenda tu kuwashirikisha hilo. Sasa nitumie nafasi hii kumkaribisha Baba Askofu aje aseme nasi. Baba, karibu sana.